Bana, mambo vipi vipi, Sugar Maria once again. Mara baada ya kupoteza mchezo wetu dhidi ya Pamba Jiji ambao tuliucheza Papashe Amri Abeid. Of course timu imerejea tena katika mazoezi, katika uwanja wa mazoezi ili kuelekea katika mchezo ambao unafuata dhidi ya Coastal Union. Tupo na semaji Issa Mbuzi Liponda ambaye atatuambia shida ilikuwa ni nini mpaka tukapoteza mechi, lakini pia maandalizi yanaendelea vipi kuelekea katika mchezo wetu dhidi ya Coastal Union. Kwanza you look nice.
Thank you. Mambo ya Piga Bet au sio?
Umependeza sana. Yani nimeona hii Piga Bet and I was like, oh man.
Inategemea pia na mwili ambao umevaa. So, unajua mimi ni kama enga.
Kuna siku nilikuwa nimekaa na mtu akawa anasema, I say, unajua Issa ana kamwili fulani hivi, akivaa jezi yoyote inampendeza. By the first time umepost ile jezi ile ya Piga Bet ya blue, kila mtu alibaki like tunatamani hii jezi modo fulani hivi.
Of course vitu vipo, ndio hivyo tu, mambo ya jinsi gani. Yeah.
Hebu tuambie kuhusu Piga Bet a little bit.
Piga Bet ni kampuni ya ubashiri ambayo kimsingi inatoa ma odds kibao. Moja ya kitu ambacho mimi nakipenda kutoka kwao ni ile cashback bonus kwa wale ambao wana bet, lakini pia hata aviator yao wale wa kurusha ndege iko super sana. Kuna siku nilikuwa najaribu kupita kutazama, watu wanapiga sana hela kule. Lakini kubwa zaidi pia Maria, unajua una jackpot ya shilingi 500 inaitwa Piga Bet Super 12 jackpot, ambayo hiyo kwa shilingi 500 unabeti timu 12 unapata milioni 60. Imagine.
Yo, man.
Timu 12 kwa shilingi 500 unapata milioni 60. Kwa hiyo ni kubwa sana na kujisajili ni rahisi sana. Ukiandika pigabet.co.tz wanakuletea pale option mbili. Ingia kama tayari wewe ni mteja, lakini kama ni mteja mpya inatakiwa ujisajili. Unaweka namba yako ya simu ya mtandao wowote ambao unautumia, kisha unaweka namba lako la simu pale, bam, unaweka first recharge pale, bam, tayari unaweza kujibu ada.
Bam, umepata milioni zako
Zako 60 na mamilioni zaidi ya 60. Inategemea na namna ambavyo utaamua kubeti na Piga Bet.
Oh my God.
Yeye.
Unasubiri nini? Pakua app ya Piga Bet, lakini pia vigezo na masharti kuzingatiwa.
Unaweza ukapakua app, lakini pia hata ukiingia kwenye website ya www.pigabet.co.tz unaingia unaendelea kufanya vitu vyako. Lakini ukiwa na app maana yake inakuwa ni rahisi. Unabonya tu kiapp chako direct unaingia kwenye account yako na unaendelea kucheza pale.
Yeah, nafikiri wale wanangu wa kubeti itakuwa imekaa sawa sana kutoka kwa semaji Issa Mbuzi Liponda. So tell me a little bit kuhusiana na of course mechi yetu dhidi ya Pamba Jiji tulipoteza Issa Mbuzi, lakini pia mashabiki wa Arusha wa Fountain Gate walikuwa a little bit down, tumepoteza mechi, tunaenda kukutana na Coastal Union. Hebu tuambie nini kilisababisha mpaka tukapoteza, lakini pia katika mechi yetu ambayo inafuata dhidi ya Coastal Union, naona nyuma mazoezi yanaendelea vipi, vijana wamejipanga vipi?
Ni maandalizi ya mwisho mwisho kuelekea kesho kutwa tarehe 5 saa 10 kamili hapa tutakuwa na kibarua na Mangush Coastal Union, moja ya mechi nyingine ngumu sana ambazo tunakwenda kucheza. Tukizungumzia mchezo uliopita, japo huwaga sipendi kuzungumzia mchezo ambao umepita kwa sababu mpira ukiisha umeisha. Lakini ni kama tu tulikosa bahati, lakini vijana walifanya kazi kubwa sana. Pamba wenyewe walikubali mziki, vijana walijitolea kwa kiasi kikubwa kuhakikisha wanapata alama tatu. Basi kama tukikosa tatu tupate hata moja, ambazo kimsingi zote hizo hazikuweza kupatikana. Tulishayasahau yale, tumeanza kutazama mchezo huu wa Coast, nguvu ile ile ambayo tulicheza dhidi ya Pamba, hasa second half, nguvu ile ile ambayo tulicheza na Mtibwa hapa tukapata matokeo, ndio nguvu hiyo hiyo na nyongeza yake kidogo tunakwenda kucheza kwenye mechi inayofuata dhidi ya Coastal. Coastal
Kusumbua kidogo.
Coastal ni wabishi. Mimi naweza nikasema hivyo. Wana vijana wengi wabishi, wana wachezaji baadhi ya wazoefu, lakini timu ambayo imetuacha sisi alama tatu baada ya ushindi wao kwenye mechi iliyopita. Kwa hiyo kwetu sisi tuna kazi ya ziada kuweza kufanya kwenye huo mchezo ili tuweze kupata alama tatu na sisi tusogee kwenda kwenye eneo ambalo wenzetu wapo. Inawezekana kwa maandalizi ambayo mimi nimeyaona mwalimu anayafanya, ari ya wachezaji, morali, lakini hamu yao ya kutaka kufanikiwa, mimi inanitia moyo kwamba kesho kutwa, Jumanne Tunakwenda kuwafurahisha watu wa Arusha, mashabiki ya Fountain Gate na watu wote ambao wamekuwa wakitusupport tangu msimu huu umeanza.
Sawa, Embu, natamani kujua motisha na morali ya wachezaji wako kuelekea katika mchezo huu ipo vipi, na pengine unakaa nao mara nyingi sana, wanakuahidi nini katika mchezo huu unaofuata dhidi ya Coastal?
Unajua wengi ni washikaji zangu, huwa tunazungumza pale ambapo wanakosea, tumekuwa tunaelezana ukweli kwamba pale ulipaswa ufanye hivi, pale ulitakiwa ufanye hivi, ongeze hiki. Lakini unajua mara nyingi kwa wachezaji mpaka awe mshikaji wako ndo anaweza akapokea ile positive. Asipokuwa mshikaji wako anaweza akaona ah, mbona kama vile jamani nikanyagia na vitu vingine kama hivyo. Lakini tumekuwa na hayo mahusiano mazuri, tunaambizana ukweli, tunasikilizana na tunapeana moyo na kupeana ahadi ya kwamba bana, kweli tulikosea pale, tuliteleza pale, basi tutakwenda kurekebisha kwenye mechi inayofuata. Kwa morali yao iko juu. Uzuri rais pia alizungumza nao jana kwenye kikao ambacho tulikifanya na amewataka wachezaji kuongeza nguvu, moyo wa kupambana ili kuweza kuyafikia malengo ambayo tumejiwekea msimu huu.
Sawa. Mashabiki wa Fountain Gate kwa hapa Arusha, kwanza kabla hujaenda kuwasihi chochote kuelekea mchezo wetu unaofuata, natamani uambie viingilio vitakuwa ni bei gani kwa wale wa mzunguko, wale wa VIP, wale wa VVIP, wale ambao wanatamani kutokea kwenye mchezo, viingilio vitakuwa vipi?
Viingilio ni viwili tu, shilingi 5,000 kwa VIP na shilingi 3,000 kwa mzunguko. Kwa ni hivyo tu, 3,000 kwa 5,000.
Sawa, la kuambia mashabiki wa Fountain Gate hapa Arusha, kwa sababu as I said wanaonekana kidogo wapo down. Yes, kitu gani ambacho unawashauri kuelekea katika mchezo huu unaofuata?
Kikubwa wasivunjike moyo, waendelee kutupa sapoti, waendelee kuwa na sisi kwa sababu bado kuna mechi nyingi za kucheza, na wao wakiwa na moyo, wakiwa na imani na sisi, na sisi tunakuwa tuna moyo wa kupambana zaidi kwamba okay, kuna watu wameweka dhamana kwetu sisi, kuna watu wana imani na sisi, kwa lazima tupambane kuhakikisha tunayafikia malengo. Timu haitoshuka daraja wala timu haitocheza playoff. Hicho ndio kitu ambacho wachezaji wametoa ahadi kwa watu wote ambao wanaisupport Fountain Gate. Tupo kwenye kipindi kigumu, lakini kipindi ambacho baada ya mechi mbili tatu tutavuka na tutakuwa tunazungumza lugha nyingine. Kwa wajitokeze kwa wingi kesho, najua ni siku ya kazi, lakini kwa wale ambao watapata nafasi ya kuja waje tuweze kufurahi kwa pamoja na kuweza kuwasupport vijana wao.
Inshallah. Nimekuona koli nakauka kidogo. Maji yako ya nano yapo wapi?
Sijui yako wapi yale maji. Bana, maji yangu ya nano yako pale. Tutakwenda kuweka hapa maji ambayo yamechujwa kwa mtambo wenye wa kisasa wa kuchuja maji safi na salama. Ukinywa unaongeza pia una boost madini joto ambayo yako mwilini. Kwa nano filter ndo mchongo wanangu.
Yeah. Mimi niseme nini tena? Ishigo Maria, and please let me see you next time. Bye bye.